Hatuogopi Yanga hata kidogo, ila tunawaheshimu kwa sababu mabingwa watetezi.
Yanga mara baada ya kutoka sare na JKT Tanzania, ina maana wataingia kwa hasira kubwa sana na pengine mkapata aibu katika uwanja wenu wa nyumbani, na wale ni wapangaji wenu.
Ni rahisi sana kumfanyia mawindo au kumtega simba mwenye hasira kuliko simba ambaye hana hasira. Akija na hasira ndio itakuwa rahisi sana kuingia kwenye mtego wetu. Na sisi tunasubiria aje na hasira ili aingie kwenye
Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media na mimi naitwa Lugano Israel. Niko hapa kupiga story na afisa habari kutoka pale Kinondoni Manispaa kwa maana ya KMC. Huyu anaitwa Halidi Chukuchuku. Siku zote mimi nakwambia bwana, ukitaka kula chakula kizuri basi kula mboga chukuchuku. Na KMC wao wakasema lazima twende na chukuchuku, na kweli anawapa vitamini kwa maana maneno kama afisa habari wa KMC. Bwana, kama kawaida nikianza kuzungumza huwa mara nyingi na kuja kwenye maisha yetu ya kawaida tu. Bwana, shwari.
fresh.
Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi ulisha kukaa na kufikiria tu mtu ambaye alitengeneza ndege alafu ukamfikiria akili yake, yani ilikuwaje kwaje mpaka anaanza kutengeneza ndege
Kwanza alobuni ndege na.
bila hata kumjua jina lake, lakini jinsi ambavyo alifikiria kupita huko angani, kutua sehemu na vitu kama hivyo. Hebu nipe kidogo jinsi ambavyo unavyomuelewa.
Huyu mtu genius sana. Amefikiria kwamba hii ndege inatakiwa kule mbele ichongoke ndio iwe na mabawa iweze kupaa. Of course huyu mtu alikuwa genius sana. Kwani asingeweza kuitengeneza tu ndege ikawa kama basi, ikawa inapanda kama basi hivi inatembea juu. Yeye akasema ndege ili iweze kuruka lazima mbele ichongoke, lazima iwe na mabawa. Kwa maana yake aliangalia mfano wa ndege hawa, kwa mfano kunguru, njiwa, muundo ambao wako nao. Mbele wamechongoka na amekuwa na mabawa. Maana yake automatically kitu kinachokaa hivi ukiongezea mechanism nyingine kinaweza kikaruka. Ndio kitu ambacho alikuwa amefikiria.
Hebu mpe credit, kama asingekuwepo unafikiri tungekuwa na usafiri wa aina gani tofauti na ndege?
Tulikuwa tunakula zetu pikipiki, bajaji, gari fresh tu. Ila amefanya urahisi kwa sababu ya safari za kwenda nchi za mbali. Imekuwa rahisi kufikia kwa sababu ya uwepo wa ndege. Huwezi kutoka hapa unaenda Algeria, Morocco na basi babu, ukifika wewe mwenyewe unaumwa.
Hivi hujafikiria kwamba yale majaribio tu labda ya ndege, umetengeneza ndege alafu itabidi iruke na ukiwa mumo ndani uhakikishe kila kitu kinafanya kazi. Hebu mfikirie pia kwenye engo hiyo.
Sometimes kwenye maisha lazima ujisacrifice ili wengine wafanikiwe. Yaani hiyo ni kawaida sana. How many times umefanya vitu vya kujisacrifice ili wengine wanufaike? Mara nyingi, sio? Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo yeye alijitoa muhanga. Chochote ambacho kitatokea it's okay, lakini kuna watu watabakia nyuma, watanufaika na hii project ambayo mimi nimeianzisha.
Na vipi na huyo ambaye yani ukitupa jiwe baharini linazama lakini meli haizami. Hebu mfikirie na huyo jamaa.
Hiyo masuala ya physics ya form 2 pale tulisoma law of Archimedes principle. See when the body is what partially in the body is immersed. Nakumbuka wanasoma physics vizuri.
Waliosoma physics. Mimi bwana huko nilikimbia.
Ulikimbia form 2 tu?
Nilikimbia. Yani kuna sehemu kuna vitu unaachana navyo kabisa.
Form 2 ulikimbia physics? Mimi nilisoma zero of velocity, zero of rotation nimesoma.
Kusoma unasoma ila kuwekeza sasa. Tatizo unajua uwekezaji na kusoma.
Mimi nilikuja kuiacha physics form 4. Nikasema kuna sehemu pa kwenda. Nikaenda sehemu nyingine.
Sawa. Bwana, kwanza tunazungumzia kuhusiana na michezo. Nishukuru sana tumezungumza kuhusiana na maisha na vile vitu ambavyo watu wengine ni kuwafikirisha juu ya mambo ambayo yanakuendelea. Lakini KMC mna mchezo mgumu sana dhidi ya Young Africans. Kwanza tuzungumzie,
Mchezo mgumu vipi? Mchezo wa kawaida, mchezo wa ligi kuu.
kwa hiyo sio mgumu.
Mchezo wa ligi kuu, timu mbili ambazo zinacheza ligi kuu zinakutana. Mchezo mgumu vipi baba?
Hivi Yanga unaichukuliaje?
Yanga ni timu ambayo inawania ubingwa, timu ambayo ina wachezaji wenye quality, lakini hakufanya mchezo kuwa mgumu. Mchezo kulingana na approach ndio unakuwa mgumu au la. Sisi tunaamini ni mchezo kama michezo mingine ya ligi kuu.
Kwanza lazima waheshimu Yanga kwa sababu ni mabingwa watetezi, ndio maana nasema mchezo mgumu, mabingwa watetezi.
Ndio nakumbuka, najua ni mabingwa watetezi, lakini mchezo sio mgumu. Kwenye football hakuna kitu kigumu.
Unasema mchezo sio mgumu sana kwa upande wenu kama KMC, lakini kihistoria KMC dhidi ya Yanga wanasema kama mwembe wa uani. Nakumbuka tu KMC mshaye kushinda mchezo mmoja tu, mchezo mmoja tu nakumbuka alifunga Salmu Aye goli moja.
Kumbe tushawahi kushinda. Tumewahi kushinda.
Tokea hapo michezo zaidi ya 10 na hamjashinda tena. Si kama mwembe uani tu.
Kesho tutaanza mchezo mwingine wa kwanza. Kuelekea kwenye safari ya michezo 10 mingine. Kesho tutaanza na ushindi inshallah.
Watu wajitokeze kwa wingi kuja kuona ambacho tumekiandaa.
Na kauli yenu Yanga muogopi.
Hatuogopi Yanga hata kidogo, ila tunawaheshimu kwa sababu mabingwa watetezi.
Kitu ambacho kinafanya mpaka Yanga usiogope ni nini? Pengine ni mchezo ambao umepita wametoka sare na JKT Tanzania, pengine ndio nahisi hata nyie mnaweza kupata urais.
Hapana, kitu ambacho kinanipa nguvu ni nikiangalia morali ambayo iko kwenye timu yangu, lakini namna ambavyo tumecheza kwenye michezo kadhaa nyuma inanipa nguvu kwamba tukienda kwenye huu mchezo, tukicheza wachezaji wakijitoa kwenye dakika zote 90, kuna uwezekano wa kupata matokeo inshallah.
Kuna kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza. KMC haina majina makubwa kama kina Paul ambaye alifunga magoli mawili, Oscar Paul.
Oscar Paul,
Yani majina ni yale majina ambayo hakuna mtu anaweza kawa anashtuka sana. Pengine watu wanasema ndo kitu ambacho kiliwa surprise hata Singida Black Stars mkaibuka na ushindi wa goli 2-0. Pengine hawakujua ni nani, ana uwezo gani na anafanya nini. Pengine hata Yanga nao inawezekana ikapita humo.
unaifuatilia klabu inaitwa Atalanta.
Yeah.
Mchezaji wa star ni nani?
Unataka kunikumbusha eh?
Nataka nikwambie ni nani mchezaji wa star? Ademola Lookman.
Yeah.
Mwingine ambao unamjua?
Mwingine hapana.
Wako nafasi ya pili kwenye Serie A. Kumbe sometimes kwenye mpira majina sio kitu. Namna ambavyo timu inacheza kwenye system ndo maana ya mpira. Namna ambavyo wachezaji watajicommit ndani ya pitch. Namna ambavyo wachezaji watajitoa, namna ambavyo kocha ata approach mchezo. Kwenye engo zote hizo tumefanya vizuri, tunasubiria kesho siku ya mchezo husika. Yako mambo yanatokea siku ya mchezo. Huenda nyinyi mmejipanga wiki nzima, siku ya mchezo mchezaji ambaye mlikuwa mmetrain naye siku nyingi anaumwa, inashindikana kucheza. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Sisi tumejiandaa kwenye mazingira yote haya. Tunasubiria siku ya mchezo watu waje wa enjoy. Ni masaa 24 tu yamebaki. Kesho inshallah watu watakuja kuenjoy.
Kuna mbinu ambazo inasemekana kama JKT Tanzania walizitumia pale, kumbuka ni jeshini. Kwa hiyo hakukuwepo na ulinzi wa uwanja, kulinda uwanja na vitu kama hivyo. Kuna chochote ambacho mmekifanya kama KMC angalau kuzuia mambo hayo yasiwepo?
Sisi ulinzi wa kawaida tu wa uwanja. Watu wataangalia uwanja kwa ajili ya mazingira ya mchezo, kwa ajili ya usalama. Mengine yao sisi hatuzingatii sana. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Na vipi kuhusiana na kocha wa zamani ambaye anainoa KMC Morin ambaye yuko Yanga? Wanasema mtoto aliyekulia katika nyumba fulani anajua kila chumba na tabia za familia. Huenda akawa anatoa siri sasa za madhaifu ambayo yako ndani ya KMC.
Of course hivyo vitu vipo, lakini sisi tunaamini kwamba tangia Mwalimu ameondoka kila kitu kimebadilika ndani ya timu. Wachezaji wamekuja wapya, mwalimu amekuja na falsafa nyingine. Kwa hiyo huenda anawajua wachezaji ambao waliwahi kufanya nao kazi, lakini hawezi kujua mchezo ambao tunaenda kucheza kesho. Vitu vitakuwa tofauti kabisa.
Bwana, hatukupata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kiungo Pipino. Ni moja kati ya watu ambao sasa hivi imekuwa gumzo. Mimi binafsi Diego, mimi binafsi nilivyomuona nikaanza kumfananisha kama Aucho mpya wa Kitanzania ambaye anakipiga ndani ya Yanga.
Diego.
Lakini ukiangalia kama mchezaji kama Oscar Paul, nilimuona kama mchezaji ambaye watu hawakuwa wamfahamu, lakini alipachika goli mbili tayari unaona kabisa kama kuna kitu fulani ambacho kipo. Tuanze na Pipino kwanza. Ni mchezaji wa aina gani, na katika mchezo huo kutokana na umri wake unafikiri inaweza kumsaidia ni kitu gani?
Kwanza ukiona mchezaji anapewa jina la Diego, fuatilia watu wote ambao walikuwa wanaitwa Madiego, sio kawaida. Kina Diego Maradona, sawa eh? Kina Diego Forlan. Yaani ukiona mtu jina lake anapewa AK yake ni Diego, ujue huo ni exception, ana kitu cha ziada tofauti na wenzake.
Ni watu wa maana kabisa.
Sasa Pipino ni moja ya vijana ambao wana kipaji kweli kweli. Eneo anaocheza na mguu anaotumia ni vitu vizuri, vitu ambavyo watu wengi hawana. Yaani ni mara chache sana kukuta namba 6 anatumia mguu wa kushoto. Na kukuta namba 6 anatumia mguu wa kushoto, jua anajua kweli kweli.
Si ndio kama Aucho sasa?
Naanza kukutajia namba 6 ambao kwa anatumia mguu wa kushoto afu hatari. Nemanja Matic unamjua?
Yes.
Namba 6 anajua kutumia mguu wa kushoto.
Yeah. Yes, Siba.
Thiago Motta mguu wa kushoto afu anachukua jikoni pale. Ukiona namba 6 anatumia mguu wa kushoto ujue ni mtu ni hatari sana. Lakini ukija kwa upande wa Oscar, taratibu taratibu yule alienda kucheza ligi ya Kenya, sio kwa bahati mbaya. Yeye amecheza Kakamega Homeboyz miaka hii, sio kwa bahati mbaya.
Miaka miwili.
Watu walifanya scouting wakaona huyu kijana ana kitu, aje Kenya kucheza mpira. Amezima sana Kenya, ndio tukasema huyu kijana anatakiwa arudi nyumbani kuja kufanya kazi. Tukamrudisha mjini.
Tayari kashachumba sasa hivi na magoli 3 kwenye ligi.
Aliingia dirisha dogo eh?
Alianza tangia msimu na tulikuwa naye tangia.
Magoli matatu kwa striker, huoni kama bado hajajipambanua vizuri na kafunga magoli mawili kwenye mchezo mmoja?
Tofauti ya yeye na mtu ambaye anaongoza ni magoli 6. Mtu anaongoza ligi, anaongoza msimamo wa ufungaji na magoli 9.
9.
Tofauti ni magoli 6. Yaani sasa huwa staki huwa afunge michezo mingine 6 na kwa mimfikia. Ligi ya Bongo kufunga magoli 3 kwenye msimu sio mchezo. Kuna mwaka jana kuna wachezaji walimaliza msimu bila goli, tena washambuliaji. Nikukumbushe Kibu alifunga magoli gani?
Twende.
Magoli mangapi msimu uliopita?
Kibu akufunga kabisa eh? Alifunga moja.
Na timu gani?
Kama akufunga kabisa alifunga goli moja
Alifunga na timu gani?
dhidi ya Yanga, dhidi ya Yanga.
Dhidi ya Yanga.
Yeah.
Mechi ya ipi? Ya kwanza ya pili?
Ilikuwa ni ya kwanza alifunga.
Goli moja msimu mzima.
Unakumbuka? Ule mshuti wa mbali.
Sasa unazuia unashangaa magoli 3 kwenye raundi ya 18. Yeah?
Kwa hiyo sasa unaanza kufanisha na Kibu Dennis.
Taratibu taratibu magoli yatapatikana.
Kali Ongala ni kocha ambaye amekuja kuipokea KMC kutoka kwenye mikono ya Morin kwa muda mfupi, michezo kadhaa, lakini kitu ambacho kimeenda kuwashangaza sana ni vijana ambao wengi walikuwa wanaona kama hawezi kuleta kitu kipya kutokana na wengi walikuwa wanaamini sana katika majina. Kwa muda mfupi tu falsafa zake wewe ndo unazijua za wachezaji na jinsi ambao wanakuwa nao karibu. Ni kocha wa aina gani?
Kwanza ni mwalimu ambaye anaamini kwenye kushambulia sana. Yaani anapenda timu yake iwe aggressive sana inapokuwa imefika kwenye final third. Ndio maana unaona tangia amefika kila mechi ambayo alikuwepo kwenye bench tulifunga goli isipokuwa mchezo mmoja tu dhidi ya Mashujaa. Lakini michezo mingine yote iliyobakia tulifunga goli. Hatukufunga magoli michezo miwili tu dhidi ya Mashujaa na Tabora United, lakini waliobakia wote tulifunga magoli. Kwa hiyo unaona yeye philosophy yake ni kuamini timu icheze, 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 icheze na iweze kufunga mabao.
Yanga mara baada kutoka sare na KMC na kutoka sare na JKT Tanzania, ina maana wataingia kwa hasira kubwa sana na pengine mkapata aibu katika uwanja wenu wa nyumbani, na wale ni wapangaji wenu.
Nilisema awali ni rahisi sana kumfanyia mawindo au kumtega Simba mwenye hasira kuliko Simba ambaye hana hasira. Akija na hasira ndio itakuwa rahisi sana kuingia kwenye mtego wetu. Na sisi tunasubiria aje na hasira ili aingie kwenye mtego wetu.
Kwa hiyo mnampokea kama atakavyokuja.
Atakapokuja tutampokea hivyo hivyo.
Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka ujiamini kiasi hicho?
Kwa sababu ni timu mbili ambazo zinashiriki ligi kuu zimekutana. Ingekuwa sisi tunacheza championship au ligi ya mkoa, afu wao ligi wako ligi kuu, tungesema huu mchezo unakutanisha timu mbili ambazo ziko mbali mbali. Lakini hizi timu zote zinakutana. Mara kadhaa Simba KMC na Yanga, KMC Simba, KMC Azam tunakutana. Kwa ni michezo ambayo tayari ishazoeleka. Matokeo ni jambo jingine.
Katika timu ambazo sijawahi kuzizoea zikicheza low block ni KMC. Toka mimi nianze kuiangalia KMC, uwe nafunguka nafungua njia. Na mara nyingi mkifunguka mkiingia kwenye mfumo mnapasuka nyingi tu kwa sababu mnakuwa mnaruhusu zile nafasi ambayo heshimu. Nilikuwa nazungumza na Haridi Chukuchuku, afisa habari wa KMC FC, na kikubwa sana kazungumza kwamba wao wanawaheshimu Yanga, hao waogopi. Sasa Yanga siko upande wao, wao wanasemaje? KMC ni kama mwembe wa uani au ni nini? Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umeifuatilia Like Media wakati wote, na endelea kusubscribe channel hii na kuwa sehemu ya kuweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na story tofauti ambazo tutazipata kutoka hapa. Chao.